Kupanza mke na watoto wamekimbia, tulikukanya, chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani, ndiyo hazina ya maisha yako. Amigo, amigo, wakati tunakupa ushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani, na kwamba tukwache kama ulivyo, sababu wewe bingwa wa maisha. Amigo, amigo.
Hamna nifanyike
Aya, sawa, hiyo ni police station gani? Tupatane hapo exactly. Nikuja nipatane na James. Na nacha nikwambie mam, ninakuja nimebebana na luggages kutoka Coast. I'm tired. Nimechoka na hii story. It's really irritating.
Yeah, it's irritating.
So I'm doing this because you said okay, ngoja kwanza. Where am I coming? He's here. Nitapatana naye kwako ama napatana naye police station? Ako police station ama ako kwako?
Unajua haezi toka police station.
So which police station am I coming to tupatane hapo?
Ako airport police station.
Alright, it's okay. So tupatane airport.
Unataka tupatane airport ama unakuja hapa ndio tutoke?
Nataka me I want to talk. If we are communicating, we talk between me, you and James. Unataka hii story ishe?
Sawa, sawa.
Woman to woman.
Sawa, kitu kama unataka tupatane airport, unajua mimi kwangu ni on the way to airport.
Okay, sawa. Can you order a Bolt? Nitishe Bolt tupatane. Ako which airport?
Ati?
Airport gani, Wilson ama JKIA?
Ah, JKIA.
Haya, tupatane hapo.
Sawa, saa ngapi?
How long can you take?
Mimi saa hii naingia tu bafu nioge nitoke nichukue Uber.
Okay, sawa. Nipatie a few minutes nimalize kukula, alafu nikwambie nikitoka ndo utoke tupatane.
Eh, wewe kuja tu direct to airport.
And I really hope you're calling me to help me na sitakuwa na in a lot of complications once again. Musha asha ni mess up.
Yeah, Irene, mimi kama mwanamke ikasiri kitu italeta complication mingi, yaani itakusumbua, ita drain your time, itakudrain wewe mwenyewe.
Haya, sawa sawa. Let me finish eating in the next 10 to 15 minutes nikupigie utoke tupatane airport.
Wacha basi nioge.
Haya, mwambie nakuja.